Jamani muoneni huyu bibi jamani. Jamani, Madangote mbona umekuja na vibe kubwa sana hilo mimi sielewi. Jamani.
Nimechoka.
Umechoka huko na vibe hivyo? Hapana, kwa kweli Madangote hujachoka. Wewe hujachoka jamani, ana vibe la shamba, ana vibe. Madangote umekuja na mkungu wa ndizi, naomba mikungu mingine umeacha pale nyumbani au umeondoka nayo? Jamani, jamani, jamani. Jamani. Kibibi kina fence. Ndio maana niwaambieni hapa tulipooza. Bibi mwenye nyumba kaje sasa? Mama yangu we, kibibi hichi jamani. Haya vipi nyumba yako inaendeleaje? Mafundi wanaendeleaje?
Naendelea poa.
Wanaendelea poa. Kwa hiyo nyumba imekuwa lele lele. Wamemaliza majiko wametengeneza vizuri.
Tulikuwa tunaongea na watu wa usafi.
Ah, watu wa usafi. Si wa Mnyaru au watu wa Mnyaru vipi?
Mnyaru vipi baba? Kama anachojua.
Ah, umechukua kampuni? Ah, tajiri mwenyewe kachukua.
Si ndio mbona alichukua kampuni lakini kampuni ya kina Mnyaru hawajui usafi.
Hawajui mwenzangu, simuona ile nani yangu wakaipoteza ule waya, alafu baadaye wakateteana washamba.
Hawajasafisha chochote hawajui.
Mwenzangu kweli wa Mnyaru hawako kia kabisa na vitu vya ndani. Wanaweza kaenda kupoteza nani ya umeme alafu akaanza kuongea ongea. Sio kupoteza. Jiko lenyewe sio kwa ile jiko la kizungu, wanaweza kaliharibu na wasiweze kulipa. Ha. Sio kwa ile jamani, niko na tajiri huyu hapa na pambe yake, ametoka site kwenye mjengo wake.
Isichukua si kampuni. Nilikuwa shamba leo tuna shamba mbuzi.
Hawajakuwa site.
Shamba nakwambia liliharibika.
Ah.
Ndizi zote zimekonda kama mimi.
Mama, hazijanenepa kama Taraji.
Hazina maji, zimekauka, hazina afya.
Hazina afya.
Nimetoka toka jana tuna
Haya, niko na vibonge vyangu. Haya, ngoja tuone. Wanaanza mazoezi. Haya, zoezi linaanza pale, linaanza kwa Taraji. Kashindwa. Nao ni Mama Dangote. Haya, ehe. Yaani hapa mnatakiwa mwanze kwanza nani afu ndio mkapige na heels. Haya, ehe. Ehe, mazoezi yani. Haya, mwingine wewe anataka kuvunja nyonga. Haya, haya. Wewe.
Kidogo tu sekunde.
Sasa bibi huwa vipi jamani?
Bibiua unapikika kweli?
Asani.
Nishike hivi.
Afu utaachia.
nakupandisha mguu juu.
Si hapa naeka. Hivi naweza.
Asani anapiga 4 alafu ataachia.
Achia hapo.
Huku nisishike.
Usishike.
Mbona
Ah, usegemee.
Wewe unataka nichuchumae?
Yaani angalia uwe katikati usegemee, alafu baadaye tunakupa na heels.
atajamba.
Taraji zamu yako, akitoka Taraji anaingia Tahia. Tahia. Tahia yuko bize na simu, nakwambia pale anaona mnamchanganya tu. Yaani wote tunaongea lakini Tahia anaweza na wembamba wake. Tahia tena anatufanya juu ya meza. He, Bisanua vipi unataka kupanda juu ya meza? Ah, hatutaki. Biua tunakuomba tusamee. He, he, muda huu tena. Ah, hapana kwa kweli. Mimi sitaki ushahidi jamani, naomba niende kwangu. He, he. Nyie huyu bibi, wewe Hasani, njoo. Kuna mtu anataka kudanja hapa. Anamwita Israeli. Ehe, jamani huyo bibi. Jamani maskini mama watu kacheza challenge mwisho wa siku ka mguu. Njoo Tahia tuone.
Kakaa juu ya meza.
Mama, challenge hiyo. Tahia hebu kaa juu ya meza.
Umeona Yesu mwenzako anatoka hadi chini.
Tuone Tahia.
Alipanda juu ya meza.
Kapanda hadi juu ya meza mamako. Mambo ya challenge.
Mama, matatizo jamani.
Haya. Sasa zamu ya Tahia.
Unajua si.
Ulitumwa.
Asani.
Na mandoka watu wa Kigoma.
Na mandoa jamani. Asani.
Jamani huyu bibi jamani.
Onekana anapenda mambo.
Mguu nakwambia.
Maana kwa msugua mwenzio.
Jamani
Mguu ulikuwa vizuri, kielele chake.
Onya. Eti wanamcheka jamani. Wanamcheka bibi. Bibi, mambo ya challenge.
Rudia tena.
Mwenzio mpaka kwenye meza mwenzio alikuwa nikamwambia bibi tafadhali bibi. Bibi bwana tange viatu vile fanye vivi.
Bwana kavaa viatu virefu. Kamwambia nini?
Mweke nyingi. Sasa wewe bibi ulitumwa.
Anapikwa.
Mgonjwa mkali huyu jamani katumwa.
Kamwambia nini?
Jamani, Madangote mbona umekuja na vibe kubwa sana hilo mimi sielewi. Jamani.
Nimechoka.
Umechoka huko na vibe hivyo? Hapana, kwa kweli Madangote hujachoka. Wewe hujachoka jamani, ana vibe la shamba, ana vibe. Madangote umekuja na mkungu wa ndizi, naomba mikungu mingine umeacha pale nyumbani au umeondoka nayo? Jamani, jamani, jamani. Jamani. Kibibi kina fence. Ndio maana niwaambieni hapa tulipooza. Bibi mwenye nyumba kaje sasa mama yangu we kibibi hichi jamani. Haya vipi nyumba yako inaendeleaje? Mafundi wanaendeleaje?
Naendelea poa.
Wanaendelea poa. Kwa hiyo nyumba imekuwa lele lele. Wamemaliza majiko wametengeneza vizuri.
Tulikuwa tunaongea na watu wa usafi.
Ah, watu wa usafi. So wa Mnyaru au watu wa Mnyaru vipi?
Mnyaru vipi baba? Ana anachojua.
Ah, umechukua kampuni? Ah, tajiri mwenyewe kachukua.
Si ndio bwana alichukua kampuni lakini kampuni ya kina Mnyaru hawajui usafi.
Hawajui mwenzangu. Sumeona ile nani yangu wakaipoteza ule waya. Alafu baadaye wakateteana washamba.
Hawajasafisha chochote hawajui.
Mwenzangu kweli wa Mnyaru hawako kia kabisa na vitu vya ndani. Wanaweza kaenda kupoteza nani ya umeme alafu akaanza kuongea ongea. Sio kupoteza. Jiko lenyewe sio kwa ile jiko la kizungu. Wanaweza kaliharibu na wasiweze kulipa. Ha. Sio kwa ile jamani niko na tajiri huyu hapa na pambe yake, ametoka site kwenye mjengo wake.
Nichukua si kampuni. Nilikuwa shamba leo tuna shamba mbuzi.
Hawajakuwa site.
Shamba nakwambia liliharibika.
Ah.
Ndizi zote zimekonda kama mimi.
Mama, hazijanenepa kama taraji.
Hazina maji, zimekauka, hazina afya.
Hazina afya.
Nilikuwa toka jana tuna
Haya, niko na vibonge vyangu. Haya, ngoja tuone. Wanaanza mazoezi. Haya, zoezi linaanza pale, linaanza kwa Taraji. Kashindwa. Nao ni Mama Dangote. Haya, ehe. Yaani hapa mnatakiwa mwanze kwanza nani afu ndio mkapige na heels. Haya, ehe. Ehe, mazoezi yani. Haya, mwingine wewe anataka kuvunja nyonga. Haya, haya. Wewe.